Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mpanzu anaonekana kwa namna moja sio nyingine kwamba sio mchezaji wa Simba. Leo wanatengeneza taharuki kuwafahamisha wana Simba Elie Mpanzu hajajiunga na Simba. Ni uongo, ni unafiki, ni usherati, ni uzandiki.
Ni uongo?
Leo Elie Mpanzu mimi nawahakikisha nina ushahidi, kama mwandishi wa habari yote anabisha aje mbele yangu nimwambie Elie Mpanzu yuko na Simba na mazoezi yameshaanza.
Watu wanasema hatuoni picha kule.
Picha ili iweje? Leo wewe mwandishi nani mpaka muda huu mwandishi wa Tanzania amefanya research na kiundani mazoezi ya Simba Misri? Ndio uandishi ulivyo. Klabu ya tano kwa ubora katika bara la Afrika. Klabu hii inatoka kwenye nchi yenu waandishi. Mnashindwa hata kupata Elie Mpanzu picha zake zilizokuwa Misri. Leo unategea Simba Sports watume wewe ndio download.
Lakini picha zingine wamepigwa wachezaji hapo jana wakianza warm up. Hatujaona picha za Elie Mpanzu na kuna tetesi kwamba hajajiunga na timu.
Nimpongeze sana Rabi. Nimpongeze sana Ahmed. Nimpongeze sana Chiko. Nimpongeze sana ndugu yangu Tobi. Hawa nimewataja kwa sababu wao ndio wanahusika katika kitengo cha habari. Wanajua kucheza na akili za baadhi ya waandishi kwenye nchi hii. Yaani wanawachezea chezea akili tu hivi hivi, kuchezea akili. Na ndio maana hata waandishi katika nchi hii, siku ambapo Simba inasafiri kwenda Misri, hamkujua kama Simba inasafiri.
Chiko alitupiga chenga ya mwili.
Leo mwandishi kama timu kubwa, timu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika inasafiri kwenda kwenye pre-season, waandishi hamna taarifa na mmeshindwa kufika katika uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport.
Yupo Robi alifika pale.
Robi mpambanaji, labda inawezekana Robi anakaa sala mita ile airport usiku anapiga piga macho. Lakini niwaambie tu waandishi wa habari, niwaambie ukweli waandishi wa habari, habari ni taaluma ambayo mimi naheshimu sana. Rudini kwenye weledi waandishi.
Lakini tetesi zo
No, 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 niachie. Acha na tetesi. Mbona ningekusemeni unakimbiza Mike Sanga? Nilichosema waandishi wa habari, rudini kwenye weledi. Leo kuna muda mwingine unashangazwa habari za michezo kwenye nchi anakwenda kuzitambua Nicky JR ambaye si Mtanzania kuliko ni mwandishi wa habari wa michezo Mtanzania ambaye yupo.
kwamba
Guys, wana Simba, Mpanzu yupo,
yuko wapi?
yuko Misri.
Hatuoni picha za mazoezi.
Huwezi kuona kwa sababu haupo katika eneo la tukio. Yaani unategemea labda ya kupigia post au download.
Picha za Kibu tumeziona.
Sawa na za Mpanzu, Mpanzu yupo, Elie Mpanzu Kibisawala.
Huoni kama inaleta taharuki kwenu mashabiki wa Simba?
Hiyo ni akili kubwa ambayo inatumiwa na kitengo cha habari cha Simba Sports. Sisi tunaamini Simba Sports, kila kitengo cha Simba kio kinazalisha pesa ndani ya Simba.
Kila kitengo
Cha Simba kio kinazalisha pesa ndani ya Simba.
kwamba
Na kitengo kimoja ambacho kinahitaji kuongeza mapato kwenye Simba ni kitengo cha nini? Cha habari. Na kazi yao wanaifanya nzuri. Na ndio maana leo hii Sanga hawakupi taarifa rasmi, uzitafute mwenyewe. Ukizitaka ingia kwenye app ya Simba. Ukiingia kwenye app ya Simba, Simba wanapata nini?
wanapata pesa.
Na moja katika wachezaji ambao Simba wataingiza pesa nyingi, Elie Mpanzu.
Kwamba sasa mshamtambulisha yule, tulitegemea kwamba msafara ambao wanaenda kule kwenye kambi tumuone, na baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye awamu ya kwanza, awamu ya pili tumeona kwenye picha, lakini Kibi Sawala hatujamuona kwenye picha.
Goalkeeper Simba unamjua? Goalkeeper Simba unamjua?
Pin Kamara hatujamuona, hatujahoji.
Umemwona kwenye picha? Uliuliza?
Umenishika pabaya.
Moja katika jambo ambalo nawapongeza sana management ya Simba kuwateua wale vijana kwenye kitengo cha habari, wanafanya kazi kubwa. Juzi wamebipu tu, nchi imewaka moto, harusi imekufa, sherehe zimepotea, watu wako na baba tu. Huyo ndo Ahmed bin Ali Makonde mmoja kutoka Lindi huko, ana akili kuliko mtu mwingine yoyote.
Mtu ameahirisha mpaka fungate.
Watu wamekwenda kwenye harusi, wanajua wanakula disco usiku, wanasherekea. Bwana harusi anasema hapa shughuli hamna, narudi kazini mara moja na kwenda kumjibu. Wewe unaweza kumjibu wapi Master Ahmed bin Ali?
Ababa hiyo.
Mimi nasema Ali Omari Mikoi almaarufu Kisugu Eli Mpanzu Kibisawala yuko Masri.
Mbona kama uso wako una hofu Kisugu?
Sina hofu, sina hofu hata kidogo.
Kabisa. Unawaaminisha wana Simba mpo?
Wasiseme labda nimevaa tinted kwa sababu hiyo wanioni nitakuwa sina hofu. Wana Simba nieleweni, Kibisawala ni mchezaji wa Simba mwenye mkataba miaka 2, baba yake yupo Salum Abdallah almaarufu Tia Again, ametulia na mkataba upo wa miaka 2.
Try again. Kwa Kisugu nawaaminisha wana Simba wasio na wasiwasi kuhusu Mpanzu.
Sina waaminisha, nawaambia ukweli, wasiwe na hofu, waachane na baadhi ya waandishi ambao hawafuati weredi wa uandishi.
Unadhani hizi taharuki wanazileta ili kubalance mzani wa baba?
Mimi nafikiri fadhila
Fadhila
ndio shida inawasumbua baadhi ya waandishi.
kwamba
Na siku zote nasema kwenye maisha yako Sanga, angalia sana fadhila isikununue, fadhila ikikununua mwisho unakuwa mtumwa. Baadhi ya waandishi fadhila zimewanunua, wanashindwa kusimama kwenye taaluma yao. Leo Sanga, unajua nimeongea jambo unaweza ukaliona dogo, jaribu kutafakari.
nakuelewa vizuri.
Simba fanya wachezaji wazawa 20. So, no, twende mbali. Fanya wachezaji wazawa Simba 10. Kila mchezaji wa Simba fanya na familia ya watu wawili. Maana yake ukichukua 10 ukiongeza na 2 pale unapata ngapi? 20. 20 ukiongeza na 10 unapata ngapi? 30. Hivi leo watu 30. Kila mchezaji mmoja wa Simba nyuma na watu wangapi? 30. Si ndio? Kwa hesabu zangu nilizopiga, si ndio? Mnashindwaje waandishi wa habari kujua Simba inasafiri? Basi mimi leo natoa somo, niko chuoni. Wanafunzi mko mbele, waandishi wa habari niwapeni elimu ndogo tu.
Tupe elimu.
Tafuteni tarehe waliondoka Simba. Ukishapata tarehe waliondoka Simba, nenda kwa wahamiaji airport. Tengeneza mahusiano mazuri na afisa yoyote wa idara ya uhamiaji ambao wako wapi? Airport. Alafu mwambie naomba niangalizie haya majina tarehe hii, huyu mtu alikuwepo.
Tukadukue kuhusu taarifa za Mpanzu.
Alafu watu wanajiuliza, hili jamaa limesoma, nimesoma kweli, najua na taaluma hiyo ninayo. Hiyo ndio habari ambayo unaweza kuipata kiurahisi tu. Elie Mpanzu yupo na yuko Masri na anaendelea na mazoezi, na bahati nzuri nikisema hili watu wanahitajika waamini kama jinsi ambavyo ninavyozungumza.
Ila mazoezi yake ni asiri.
Nimepata bahati, nimepata bahati.
Mazoezi yake ni asiri.
Sio siri.
Haonekani sasa.
Kwani mimi nimekuuliza Pimpi kama unamuona
Hajawasili kwenye kikosi, kwenye kambi.
kabisa? Wekutianga tianga mpongo tewe ibalange mikongo we kuibalange mikongo kutianga tianga mpongo tewe ibalange mikongo we.
Tufunge
Nimefanana na baba eh? Nimefanana na baba.
Ababa wa bei ya jioni.
Leo kama kelele mnapiga, mapovu mnatoa, harusi zinaahirishwa, fungate hazipo kwa ajili ya baba. Mbona sisi kuna mtu mpa kisu na kichwa alikamata alikuja kuchinja tukutaharuki.
Mlichukulia kama utani hivi.
Eti leo kuna yule bwana mdogo yule bado analala kwa shangazi yake naye ishtumu Simba la kupeni siku mbili. We nini wewe bwana?
Yupi huyo? Tumtaje Kisugu. Bwana mdogo?
Rabi we. Mwapenda sana vijana wale.
Tuje kwa Soa hapa. Kipi ambacho kilikufurahisha, utambulisho wake, mchezaji kusajiliwa au aina utambulisho ambao ulitambulishwa?
Kabla sijazungumzia utambulisho, kikubwa kilichonifurahisha kuona ambaye tumepata mchezaji mwenye quality kubwa kuja kuitumikia Simba.
Mashine ya magoli.
Leo tunavyozungumza mimi na wewe, tuna magoli zaidi ya 50 kwa mastreka watatu.
Msimu uliopita au msimu mpya?
Yaani maana yake tumekusanya magoli. Ateba magoli 13. Mukwala magoli mangapi?
13.
13. 13 13 26.
26.
Jonathan Sowah kula ni kutoka kati ya goli 13.
Wanahesabia na za
Yaani maana yake na kuonyesha namna ambavyo tulivyofanya usajili zetu na watu ambao tunachukua na uwezo mkubwa kufanyaje? Wa kuscore.
wa kuscore
Hapo unakwenda ujaenda kumzungumzia Jean Charles Ahoua.
au top
Kwa hiyo mechi ya kwanza kwa Ateba na ni kwa Jonathan Sowah, kilichofurahisha zaidi ni performance yake.
kilichokufurahisha
Leo ukiacha maneno mengine yoyote haya, ukirudi kwenye uasilia, mastreka wa Tanzania, moja katika mastreka waliocheza kwa muda mchache ni Jonathan Sowah.
dirisha dogo aliingia
Jonathan Sowah ameingia dirisha dogo, na dirisha dogo alipoingia amecheza mechi 10 tu. Hii ndugu yangu Masanza hawezi kukataa. Mechi 10 tu. Mwamba yule katika mechi 10 amefunga goli 13.
mashine ya magoli.
Maana yake 13 toa 10. Maana yake kila mechi alikuwa na uwezo wa kufunga goli moja 0.1.
Hesabu kumbe zipo.
0 1 1. Hii inaonyesha ni takwimu nzuri kwa mchezaji hizi. Lakini niseme watu hapa tanitafsiri vibaya kwa mimi najipendekeza, lakini huu ndio ukweli.
Kwamba
Kwa sababu mara nyingi mimi napenda kuwa huru. Moja, naamini katika uhuru wangu kwa kusema ukweli. Mimi nawapongeza sana sana kitengo cha habari cha Simba.
Nataka kina Ahmed Ali hapa, Babu Chiko.
Sana. Unafanya kazi nzuri. Na moja ninachowafurahia kuona namna ambavyo kitengo chao kinafanya vizuri na kuongeza mapato kwenye klabu ya Simba. Leo hii kwa takwimu ambazo ninazo na ushahidi ambao nimeukusanya, naendelea kumalizia kwa asilimia kubwa, kitengo ambacho cha habari kwa wiki mbili kilichoingiza pesa nyingi katika bara la Afrika ni Simba Sports.
Kisugu.
Kabisa brother. Kabisa. Kabisa.
Na taarifa hadi za ndani, mapato na matumizi ya klabu nayo
Kabisa. Kabisa. Leo angalia mfano tu. Kuna mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans alitangazwa mpya. Siku ile ile nafikiri mchezaji wa Simba Sports akafanyaje?
ndakatangaza.
Akatangazwa. Ingia kwenye akaunti zao. Nani alipata followers wengi? Sio, unanielewa Sanga?
Nakuelewa.
Kwa hiyo research hizi nimezifanya na ndio maana nimejiridhisha na ninachofanyaje? Nazungumza. Mimi binafsi mwanachama wa klabu ya Simba napokea simu hazipungui 60 kwa siku.
Kutoka wapi?
Na hii niwaombe sana my friends wa Simba. Tunapoambiwa tunaamini majibu tunayo, lakini tuwapeleke kwenye app ya Simba, kule ndo kuna majibu sahihi zaidi, mazuri zaidi.
Wanapata ukweli.
Kwa hiyo mtu akikwambia Kisugu jambo hili limekuwaje, kweli mimi nalijua kwa 80%, lakini weka shilingi 2000, ingia kwenye app ya Simba, kule kuna majibu 100%. Kuna muda hata my friends wa Simba tunatakiwa tuwe mchango sahihi na mchango bora wa kwenda kuisaidia mapato klabu yetu. Na ndio maana nimekuwa mkali na nitaendelea kuwa mkali nikimwona mwana Simba ambaye mimi na appreciate, naamini kwamba huyu mwana Simba anatengeneza staruki kwenye Simba ili aipunguzie mapato Simba Sports, huyu mimi sitakubaliana naye, lazima nimueleze ukweli. Kuna mambo yalizungumza yalitokea hapa ambayo sihitaji tena kuyarudia
Yashapita hapa.
kwa sababu yameshapita. Kuna baadhi ya wanasimba walitamka hadharani kuambia wanasimba msiende kununua jezi za Simba.
Ya Simba Day
Unapomwambia mtu asiende kununua jezi za Simba, Simba Day asiende, maana yake wewe unakwenda kwenye misingi ya kwenda kuihujumu Simba Sports.
wahujumu uchumi.
Leo niliwahi kusema na leo nitayarudia, bilioni 38 milioni bilioni 38 zigawanye mara 5, 6.7.
Anapataje hii pesa? Tunachokiamini baadhi yetu sisi kwamba hii pesa inapatikana, labda Jerut ana hela nyingi anakwenda kuzitoa tu anazileta Simba Sports. Yawezekana ikawa hivyo, lakini kuna biashara lazima afanye ili apate kiongezeo cha kwenda kukamilisha katika mkataba wake waliokubaliana juu na klabu yake Simba. Hawa lazima tuwaunge mkono wa dhamini katika klabu. Lazima twende tukanunue jezi OG kutoka Jerut kwa mara ya kwanza juzi. Sijui niseme
Hebu tupe Kisugu.
bwana, hapa jina litabadilika baada ya chawa naweza nikaitwa kunguni. Kwa mara ya kwanza nimepata bahati ya kuongea na CPA wa Jerut,
Tajiri mwenyewe.
Mheshimiwa Legasila,
Anasemaje?
na ananiambia Kisugu, haya ninayofanya kama ngumi ni mapambano ya utangulizi, lakini main card inakuja.
Kama unakula chakula hapa unaonja, bado hujapewa chakula chenyewe.
Niwaambie mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, sisi tunachokiamini kwenye maisha, cha kwanza kabisa, Mungu yupo. Iwe Taurati, iwe Injili, iwe Zaburi, iwe Qur'an, Mungu yupo.
Kisugu tu.
Niache. Niache. Sanga. Mbona kimbia nirudi? Wewe nimemtaja Mungu tunaenda kukimbia. Kusudio langu niamini baada ya Mungu yupo kuwaleta wanadamu katika dunia. Naamini hakuna wanadamu waliokamilika. Hata mimi naamini na mapungufu yangu kama mwanadamu. Na wale waliosimama mbele ya maiki, mbele ya kamera, wakayazungumza yale, tusiende Simba Day, wakazungumza yale, tusinunue jezi, tukumbuke nao wanadamu pia tunapaswa tuwasameheane.
Kumbe ndio ulikuwa unamaanisha hivyo kwamba wale ambao kidogo walitoka nje ya reli sasa hivi wanapaswa kuweza kusamehewa.
Yes.
Nguvu moja.
Biblia inasema atakayemsamehe mwanadamu mwenzie mara 7, Mungu anamsamehe 7 mara 70.
Lakini wao bado msimamo ni ule ule.
Unawasemea.
Oh, yes.
Na hili yawezekana ikawa moja nimetumwa na wao vijana kuja kuwazungumzia, kwa sababu mimi napata bahati vijana wangu wale wengi nazungumza nao.
Wamekutuma waombe msamaha.
Leo mshabiki gani wa Simba Sports hatamani kuiona anavaa jezi mpya ya Simba Sports? Yupo. Mshabiki gani wa Simba hatamani kwenda kumuona Jonathan Sowah katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Ababa.
Mshabiki gani wa Simba hatamani kwenda kumuona Semfukwe akiwa amevaa jezi za Simba Sports? Abraham, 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 nimwita mara tatu mdogo wangu.
Morris Abraham.
Aliwahi kunitoa Mbagala kuja maeneo ya Lumba kuzungumza naye tu, hali ya kuwa wakati huo wala sijafikiria kwamba anaweza kucheza Simba Sports.
Kisugu.
Kipaji chake, uwezo wake mkubwa, nidhamu yake ili nishawishi kufika katika hoteli moja kwenda kuzungumza naye. Leo Mungu amemleta kwenye Simba Sports. Ende akapambane kwenye jasho na damu
Familia huyo.
ili kuhakikisha kwamba Simba wanakwenda kufanikiwa. Sisi ni klabu kubwa. Simba ina malengo yake. Na ndio maana katika kuonyesha ukubwa wake, kuondoa tofauti kati ya Simba na vilabu vidogo, Simba ndio klabu pekee mpaka hivi sasa imetoka nje ya nchi Kwenda kufanya season. Hapa lazima tumpongeze sana mwekezaji, mwenyekiti wa bodi, rais wa heshima Mohamed Dewji anajitoa. Na niseme leo rasmi natangaza msimamo wa ligi ya NBC unaokwenda kuanza.
Hebu rudia kwanza.
Leo natangaza rasmi msimamo wa ligi ya NBC unaokwenda kuanza.
Ligi haijaanza lakini
Tayari
sema unafanya utabiri.
Zambi.
Eh?
Zambi.
Sio dhambi.
Yusuf, usihofu, mchukue Mariam mkeo. Naye amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atapata mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Emmanuel, kwa maana Mungu yu pamoja nasi.
Hebu tutabirie huo msimamo.
Nenda kamalize hapo, nenda kamalize ya 8 pale, nenda kamalize ya 8 pale.
Tutabirie huo msimamo.
Simba Sports moja, sema.
Eh?
Simba Sports moja, sema.
Kwa maana bingwa.
Yes. Bingwa.
Michael.
Wallahi nakwambia mbele ya maiki. Na hii tunzeni. Azam Football Club. Na mwaka huu watatusumbua wale. Simba tutachukua ubingwa lakini Azam atatusumbua.
Simba
Tutachukua ubingwa lakini Azam atatusumbua.
wana kikosi bora.
Nikiangalia ile crew ya Azam, wale wakurugenzi wa Azam, kwanza lazima tukiri ni watu wa mpira. Leo hii haina wachezaji wanaowasajili. Namna walivyokwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye technical bench, kumkabidhi moja katika makocha bora kwenye bara la Afrika kwa sasa, Ibenge, unaona kabisa Azam Football Club wamezamiria kuna namna ambavyo mwakani wanakwenda kuongeza ushindani kwenye ligi ya NBC.
Tatu nani?
Tulia wewe, mimi naongea na Azam kwanza hapa.
Eh?
Au hutaki mimi nataje taje Azam?
Ushawachambua. Ushawachambua hapa sasa, msimamo usioneshe.
Mimi nilikuwa nataka niwazungumzie kina Abubakari. Nilikuwa nataka kuzungumzia kina Omar. Leo unapokwenda kutaja kina Abubakari ni majina makubwa. Sisi katika imani ya Kiislamu kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Abubakar bin Sadiq. Mtu wa kwanza kusadiki na kukubali. Kusadiki ni neno la Kiarabu. Kiswahili maana yake ni kukubali. Tatu, Tabora.
Kisugu. Hatumuoni bingwa mtetezi hapa. Yaani Yanga Afrika apigwe chini na Tabora.
Sasa huku kwenye nafasi ya 4 na waachia baba mmoja mama mmoja, wenyewe watakubaliana nani achukue nafasi ya 4 kati ya Singida na Young Africa.
Kisugu.
Watakaa mezani watakubaliana, kwa sababu mlezi wa Singida ana uwezo kuwakusanya Singida na Yanga wakakaa kuzungumza, kwa sababu mlezi wa Singida ndio mwenyekiti mmoja katika wajumbe wa bodi, wajumbe wa wadhamini wa Dar es Salaam Young Africans.
Na ndiyo ambayo inasemekana mmepewa Soa bure kabisa.
Soa jamani, Soa tumenunua, msinichafue.
Eh?
Soa sio mchezaji wao, barua magumashi ile.
Barua rasmi ya klabu inasemaje?
Kwani barua hata mimi sinaweza kuandika nikaiposti tu. Nimesema Soa ni mchezaji tumemchukua Al Nassr Benghazi ya Libya. Kama kuna mwamba anabisha atoke wani, tuite mdaro ya nani?
Taarifa rasmi inasemaje? Ya timu.
Wametoa taarifa sio mchezaji wao. Mchezaji Soa kwako unaweza kutoa taarifa?
Lakini kuna makubaliano maalum kati ya rais wa Simba.
Yepi? Hakuna. Ni propaganda ambazo zimeanzishwa na mdogo wangu Masanza.
Kisugu.
Brother, mimi leo natoa ofa. Nyinyi waandishi wa habari mnajua vitu vingi yawezekana kuliko mimi. Atakayeletea ushahidi ambaye hauna mashaka, atakayeletea ushahidi ambaye hana mashaka, aje nyumbani kwangu na bata mzinga pale nafuga na wapa sita. Atakayeleta ushahidi ambao hauna mashaka kuhusu Soa kwamba alikuwa mchezaji wa Singida Big Star, njoo nyumbani, mimi nafuga bata mzinga, njoo chukue bata mzinga 6, madume watatu na majike watatu.
Mbona kama unatupanga hivi Kisugu? Unatuingiza choo cha kike? Eh?
Kwa hiyo kubwa, waandishi lazima tuzungumze.
Kwa hiyo Yanga Afrika atapigwa chini na Tabora kwenye huu msimu.
Watakaa pale wajadiliane kati ya Yanga A na Yanga B.
Msimamo wako mbona kama haupo sawa? Ni kama unaota hivi.
Na niwaambie kwanza, niwapongeze Singida kwa kukaa kimya katika hili. Na siku akikurupuka kujibu, mimi nakuja kuwaumbua hadharani.
Wakikujibu wewe kwamba Soa,
Yes. Na nitatoa barua iliyoandikwa kuna mchezaji katoka bure.
Mbona moja
Barua ya kwanza ninayo. Sasa ni bilionea ndio kujibu. Ah, wewe bwana achana wewe. Bilionea kila jambo anajibu. Huyu vipi akili yake huyu? Wewe mwandishi wa wapi?
asigeni kuchafuliwa kwa
Fabi, kwanza una isibati? Wewe una isibati? Yaani namtania swaiba wangu isibati anayo huyu. Huyu bwana rafiki yangu isibati anayo. Kwa hiyo lazima niwaambie wana Simba waondoe hofu. Timu inaendelea kufanya mazoezi. Elie Mpanzu Kibisawala yuko na timu Misri 100%.
lakini
Kani
Nachozungumza kile
Kisugu
hapo hapo
ambacho
sasa hivi kwenye mijadala ya redio hilo issue ya Elie Mpanzu imezidi kupamba moto.
haonekani.
Ni kama Kisugu na tupanga hivi Kisugu.
sitaki ajirudie haya, nimeshayazungumza.
Haonekani lakini
Na kama kuna mtu anataka basi aje tufanye michezo ya mjini tutafute fedha.
Hans anasema yuko Kongo hapokei simu za viongozi wa Simba.
Nani?
Sirapa ya Soibaba.
Mimi nataka kuzungumzia watu ambao wana isibati. Yule isibati hana, siwezi kujibu.
Wilson Oruma naye anasema viongozi wa Simba wanamsumbua mchezaji lakini mchezaji hapokei simu.
Nani huyo?
Wilson Oruma Soibaba.
Mdogo wangu namjua in and out, sitaki kumzungumzia hilo.
Lakini taarifa
Moja, nimezungumza mapema na nitaendelea kuzungumza. Shida baadhi ya waandishi wa habari na hawalili na wachambuzi hawana weledi kwenye mpira kwenye nchi. Leo hii nyinyi waandishi, nimezungumza mapema, Simba Sports ni klabu ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Simba imesafiri kwenda Misri, tunakubaliana Johnson? Sasa leo Johnson nataka nikupe ofa. Ulienda kuihoji Simba wakati inasafiri kwenda Misri?
Hatukuruhusiwa. Hamna maandishi ya
Kwa hiyo kama hamkuruhusiwa, mtapata taarifa rasmi za wachezaji ambao kusafiri.
klabu ya
lakini Kisugu
Moja. Lakini pili, mwandishi wa habari umekatazwa. Swali tu la kitaaluma, ulifanya jitihada gani kama mwandishi kupata habari ili mradi Watanzania wanaokufuatilia wajue?
wamejiridhisha kule hayupo Kisugu na hajasafiri na timu.
kule yupo kwenye kambi. Bado yupo Kongo na simu hazipokelewi Kisugu.
Elie Mpanzu yupo Misri. Mimi Muislamu nasema maneno ya mwisho, wallahi wa billahi wa tallahi. Elie Mpanzu braza, mimi nakwambia vitu navijua, ila waandishi 80% wa Tanzania.